Bismillahi rahmani rahim. Mwanakalamu, kuna jambo moja nataka nikukumbushe la muhimu sana. Kuna Kiarabu wana neno moja wanasema hivi, al-ahamu thumma muhimu, kwamba unafanya jambo la muhimu zaidi alafu unafanya jambo la muhimu. Lazima kuwe na vipaumbele katika kufanya. Chagua jambo lililo kubwa zaidi ulifanye, alafu lifuate jambo lingine lililo chini ya udogo katika jambo hilo, kwa sababu rasilimali muda hatuna hakika nayo. Jambo ambalo unalifanya leo huna hakika baada ya dakika 10 kutoka hapo kama utaweza kulifanya tena. Siku ya leo hatuwezi kuijua kesho yetu ilikuwaje. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa yasha Allah, wala usiseme mimi nitafanya jambo fulani kesho illa yasha Allah, ila kwanza seme akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msingi huo, kwa sababu hatuna hakika na kesho yetu wala hatuna hakika na kesho kutwa yetu, hatuna hakika nayo, basi tunapotaka kufanya mambo yetu, kwanza ahamu, tunafanya mambo yaliyo muhimu zaidi, thumma muhimu, kisha tunafanya muhimu. Kwa namna gani? Kwa mfano, wako ambao kwa sababu za kisheria katika mwezi mtukufu Ramadhani walikula kwa sababu za ruhusa ya kisheria. Qur'ani inasema watasumu in lam takun maridhan au ala safari faman kana minkum maridhan au ala safar fa'iddat min ayamin ukhra. Mtu ambaye atakuwa mgonjwa au yupo katika safari, sheria imemruhusu aache ale, atalipa katika siku nyingine. Sasa katika hatua za kulipa Ramadhani inapokwisha, kanuni ni hiyo hiyo, al-ahamu thumma muhimu. Fanya la muhimu kwanza zaidi, alafu la muhimu unaofuatia. Kwa hivyo tunayo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani, thumma atba'ahu, kisha akafuatisha bisitti min Shawwal, siku sita za mwezi wa Shawwal, kana kasiyamu dahra kullahu, atahesabika kama kafunga mwaka mzima. Sitatu min Shawwal ni siku sita katika mwezi wa Shawwal. Sio siku sita lazima ziwe pale baada ya Idi unaendelea hapo, ni siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Lakini kama ulikuwa una deni la Ramadhani, kanuni na utaratibu, anza kulipa deni kwanza kabla hujaingia katika sita, kwa sababu huna hakika ya kesho yako kama utakuwepo. Ukiwa umefunga suna kisha yakakukuta mauti, ni kwamba uliifadhilisha suna kuliko fardhi. Deni la Ramadhani ni fardhi, kwa hivyo lipa fardhi yako kwanza kabla ya kuingia katika suna. Kwa hivyo lipa siku zako ambazo ulikula katika mwezi wa Ramadhani, lilipe katika siku hizi za mwezi wa Shawwal, kisha utaweza kufunga siku sita. Na siku sita sio lazima zianzie tu pale baada ya Idi, hapana. Siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal zinaweza kuanzia tarehe 5, zinaweza kuanzia tarehe 10, zinaweza kuanzia mwezi 20, zinaweza kuanzia mwezi 22, na zinaweza kuachanishwa. Unaweza kufunga leo ukapumzika siku mbili, ukaongeza mwingine, ukapumzika siku mbili, ukafunga tena, alimradi ndani ya mwezi wa Shawwal huo umepata siku sita. Ubora ni kuzifatanisha. Unaweza kuziachanisha, lakini ubora ni kuzifatanisha. Na ubora zaidi kwa aliye na deni la Ramadhani akamilishe deni la Ramadhani kwanza kabla hajaingia katika siku sita za sunna. Akikamilisha deni la Ramadhani, basi aingie katika sunna, itakuwa namna nzuri na bora zaidi. Akiingia katika sunna bado na deni la Ramadhani, itakuwa ni kama kaipuuza fardhi, ameiheshimu na kuitanguliza sunna, na hilo silo linalofundishwa na Uislamu, silo lililoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lipa deni lako la Ramadhani kwanza kabla hujaingia katika siku sita za mwezi wa Shawwal. Siku sita za mwezi wa Shawwal unaweza kuzifunga kwa kufatana, ndio njia bora zaidi, lakini unaweza kuziachanisha, bado ni malipo na hakuna kasoro ya namna yote. Natamani umenielewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.